Aliyeandikisha matokeo bora zaidi katika mtihani wa kitaifa kwa wanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya AIC Sirgoi, kaunti ya Uasin Gishu mwaka uliopita amelazimika kurejea katika maisha ya kurandaranda mitaani baada ya mtu aliyejitolea kumfadhili kuendelea na masomo ya shule ya upili kujiondoa. Sasa Eliud Kipkosgei amelazimika kurejelea maisha ya awali ya kuchuana na wavulana wanaorandaranda katika mitaa ya Eldoret baada ya kushindwa kujiunga na shule ya upili licha ya kupata nafasi katika shule ya upili ya Tambach. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Nyota yake ilipong'aa katika mtihani wa KCPE mwaka uliopita kwa kukwangura alama ya 362 katika shule ya msingi ya AIC Sirgoi, kaunti ya Nandi, na kuitwa kwenye shule ya upili ya Tambach, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Eliud Kipkosgei alijua fika nyota ya jaa iliyomwangazia haingefifia hivi karibuni, lakini sasa amerejelea maisha ya uchochole aliyokuwa akiishi miaka miwili iliyopita. Hapa anajumuika na watoto wenzake wanaorandaranda mitaani maarufu kama chokoraa katika eneo hili hatari la California, kaunti ya Uasin Gishu.
Nikamaliza KCPE 2018 na nikascore 362. Sasa vile nilimaliza sponsorship, alikuwa akinisponsor akasurrender. Sasa huyu nilikuwa nikikaa na yeye akaniachilia, kabidi nimerudi tu hapa penye nilitoka. Sasa nakaanga hapa hata sijui nda report when.
Moyoni ana machungu makubwa ambayo ni nadra sana kwa mtu wa umri wake na kimo kudhihirisha.
Nimejitahidi shuleni hadi nikapita na tena nimerudi hapa. Sasa nataka tena niendelee nikaa hapa nivute gam nirudie ile maisha ya kitambo.
Tumeona tukipata masponsa watakuwa wanatupeleka pale juu, alafu tena baadaye wanatuachilia tena turudi kwa hii maisha. Hatungependa tuishi kwa hii maisha ya juu.
Naona ya kwamba katikati yetu kuna wale Mungu anaweza kuinua na walete msaada kwetu, lakini ikifika kiwango fulani wanafinyiliwa na wanarudi tena chini.
Kinachouma zaidi, wazazi wa Kosgei walifariki akiwa bado mdogo na sasa amesalia mtu baki tu.
Mara nawaza hapo usoni ndakuwaje, na nilikuwa na hoja ya kusoma kabisa, nikuje nikuwe mtu naweza kujisaidia. Sasa nimerudi hapa nashinda tu nikiwaza nitakuja kufa maskini.
Wanasema kwamba muyu wa mwema na vilevile kimumunye huharibikia ukubwani. Endapo mustakabali wa Eliud Kipkosgei utadhibitiwa kwa wakati, basi huenda ndoto yake ya kuwa mtu katika siku zake za alafu zikavurugika. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo la California, kaunti ya Uasin Gishu.